Jana hiyo.
Ndio.
Umesikia vizuri, wachambuzi mmewasikia, Yanga bodi pamoja na Simba. Hans Rafael, kwa scenario nzima, na wewe umesema mwanzo pale haukufurahishwa na kilichotokea. Nini tatizo kutokana na haya yote ambayo tumesoma na nani mwenye shida? Leo tunataka tuweke vitu wazi, watu wajue shida ilipo, na mwenye shida tumwambie wewe ndo una shida, umeharibu mechi hii na mnatuharibia mpira wetu.
Well, asante Juma.
Ndio.
Ni sakata pana na refu kweli kweli, na maswali ni mengi sana. Watanzania wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa nini hili jambo limetokea, upi mwafaka. Kwa hiyo ni story ndefu sana. Kama muda unaruhusu, itabidi tuanze kuchangia, kutoa maoni.
Karibu. Muda upo.
Ndio umepewa kijiti
Leo muda upo hapa, tutaomba hata sehemu ya kipindi kingine Ndio.
cha jirani.
Well, kwanza TFF wanavitaka vilabu kufata kanuni, sheria na miongozo. Hiyo ni pointi muhimu ambayo unaanza nayo.
Ndio.
Kufata kanuni, sheria na mwongozo au miongozo. Kwenye kila kanuni unayoiona, sijui umeitaja kanuni ya 17 kifungu cha 45.
Ndio.
Ile kanuni ukisoma vizuri inaitaka timu ngeni kufanya training kwenye uwanja utakaotumika a day before.
Ndio.
Tena kanuni inasisitiza kwamba angalau mara moja.
Ndio.
Kanuni imeishia hapo. Lakini ile kanuni ukiitazama kuna mwongozo wa ile kanuni ambao hujawekwa pale. Kwa sababu ukisema uandike kanuni na mwongozo wake, basi kitabu kitakuwa ni kikubwa sana.
Kikubwa
Kwa hiyo kila kanuni unayoiona inaweza ikawa ni fupi, lakini ina mwongozo wake ambao unaelezea zaidi ile kanuni. Na ndio maana TFF wanavitaka vilabu kufuata kanuni, sheria na miongozo yake. Unaweza ukafuata kanuni, usifate sheria au usifate mwongozo ukakutwa na hatia.
Ndio.
Tumeelewana?
Tuko pamoja.
TFF na FIFA wanataka competitive games, mechi zenye ushindani. Kanuni ya 17 kifungu cha 45 kinaifavor Simba kutrain kwenye uwanja wa Mkapa siku moja kabla ya mchezo. Na Simba ndicho walichofanya. Lakini kwenye hiyo kanuni ukienda kusoma zaidi mwongozo wake, unaitaka timu ngeni kwa maana ya Simba kutoa taarifa ni muda gani wanahitaji kutumia huo uwanja.
Kutoa taarifa ni muda gani
wanahitaji kutumia huo uwanja.
Uwanja.
Kutoa taarifa kwa nani?
Hapo sasa swali zuri. Inabidi meneja wa uwanja awe na taarifa, inabidi mwendeshaji sasa bodi ya ligi awe na taarifa, general coordinator inabidi awe na taarifa, kamishna wa mchezo inabidi awe na taarifa. Kwa sababu pasipokuwa na taarifa, inawezekana wewe ni Simba ukasema nakwenda kutrain muda wa mechi kwa maana ya saa 1:15. Pasipo kutoa taarifa, kuna vitu hutovikuta. Inawezekana huo uwanja una movable goals, ni yale magoli ambayo yanatolewa na kuwekwa. Ukitoa taarifa, meneja wa uwanja atajua hii timu itakuja muda fulani, inabidi haya magoli yafanyeje, yawekwe. Ukifika uwanjani inabidi umkute mlinzi akufungulie uingie. Pasipokuwa na taarifa, muda huo mlinzi anaweza kuwa katoka ameenda chooni, ukafika pale usiingie. Sio kama unanielewa Juma?
Ndio, tuko pamoja.
Pasipo kutoa taarifa, mwendeshaji atajuaje ili atoe taarifa kwa vyombo vya habari? Kwa sababu timu inapokwenda kutrain kuna dakika 15 za vyombo vya habari kwa maana ya coverage.
Ni wakati gani taarifa inatakiwa kutolewa?
Swali zuri. Kanuni,
Nataka nikuulize kitu kimoja Hans, hapo hapo kwenye maelezo yako. Kuna ni kwamba timu inatakiwa itoe taarifa Kwamba bana tutakuja, ama ni utaratibu tu kwamba mlinzi anatakiwa awepo pale na yani inajulikana kabisa kama mtu anapokwenda kwenye harusi ratiba inajulikana kwa bwana saa 3 wageni wataingia saa ngapi hivyo, sio kwamba wageni ndio wanatoa taarifa upya sasa kwamba bwana saa 3 ndio tutakuja. Utaratibu ukoje?
Nadhani mwanzoni nilikuwa nimeelezea vizuri Jeff, kanuni, kuna kanuni afu kuna mwongozo. Kanuni imeelezea timu kufanya mazoezi angalau mara moja
Na ika specify muda at preferably muda wa mechi.
muda wa game. Lakini ukitazama ile kanuni kuna mwongozo wake ambao unaelezea, ambao una demand hiyo timu kutoa yani kucommunicate ili mamlaka iweze kujiandaa na kuweka miundombinu ambayo ni sahihi, uwanja uweze kutumika.
Kwa hiyo hiyo communication ikikosekana mamlaka haiwezi kujiandaa.
Sasa nadhani ningeendelea kuelezea, ungekuja ukapata mantiki baadaye.
Elezea ili tu. Yes.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naelezea umuhimu wa communication kwa maana ya timu itakayotumia uwanja.
Na nikauliza muda gani takiwa taarifa itoke.
Safi sana. Kanuni haijaelezea ni muda gani inabidi taarifa ifanyeje itoke, lakini mara nyingi sana wanapendekeza kwenye pre-match meeting, kwa maana ya pre-match meeting kuna kuwepo na commissioner wa mchezo, anakuwepo general coordinator, inakuwepo timu mwenyeji, kwa sababu timu mwenyeji pia na yenyewe inatakiwa kujua muda wa mgeni kutrain. Sio kama unanielewa. Lakini pia anakuwepo meneja wa uwanja. Kwa hiyo kupitia pre-match meeting inasemekana ni sehemu sahihi ya pande zote kupata taarifa kwamba timu ngeni inataka kutrain muda gani, ili kila kitu kifanyeje, kiandaliwe.
Na kwenye pre-match, ukiwa unaendelea kwenye pre-match meeting vitu gani kwa nini pre-match meeting inafanyika?
Sasa
Hilo pia lazima tu kwenye pre-match pale watu gani vitu gani hiyo inajadiliwa ya mechi kwamba mgeni ataenda kutrain, ama pale watu wanaangalia tu jezi mtakaotumia, muda wa kuingia, muda wa kufanyaje.
kuna vitu nadhani hiyo ni story nyingine Juma, kuna vitu vingi huwa vinazungumzwa, lakini wanashauriwa zaidi kutoa taarifa kwenye pre-match kwa sababu pande zote zipo pale.
Ah, okay. Ndio. Kwenye pre-match meeting.
Kwa hiyo ukitoa taarifa kwamba na uhitaji uwanja wa Mkapa saa ngapi, meneja wa uwanja atakuwa anajua, kila kitu kitawekwa sawa, utakwenda utatrain.
Saa moja ndio.
Simba hawakutoa taarifa, hawakufanya communication.
Okay.
Meneja wa uwanja hakujua kama Simba watakuja kutrain, mwendeshaji hakujua kama Simba watakuja kutrain, timu mwenyeji ambaye ni Yanga hakujua kama Simba watakuja kutrain, general coordinator hakujua kama Simba watakuja kutrain, lakini pia commissioner wa mchezo hakujua kama Simba watakuja kutrain. Ukisoma kanuni pia inaitaka hiyo timu itakayokuja kutrain ije ikiwa na uniform zenye nembo ya klabu, ili watu wapate kujua kwamba hawa ni watu fulani.
Ansi, nimekusikiliza kote huko. Hilo hapo sio. Hakuna kwenye kanuni hiyo ya 17, hakuna inaposema.
Sio 17, nimesema kanuni nyingine.
Kanuni gani? Hakuna kanuni inayosema timu itakapokwenda kufanya iwe na uniform.
Yani haipo kabisa.
Hakuna. Hakuna hiyo kanuni.
Nadhani nitakutafutia kifungu afu nitakuletea.
Nitafutie. Nitafutie. Hakuna hiyo kanuni, hakuna.
Kwa sababu
Hiyo haipo.
Ya kwamba inawataka watu wakija waje na uniform za inazoonyesha nembo ya club.
Na jemedari, kwa nafasi
jemedali,
Hakuna.
yako umeshiriki uundwaji wa hizi kanuni, sio?
Mimi nimeacha vitu vingi kwanza hapo vifanyike, vizungumzwe ili nije nivijibu baadaye.
jemedari, jemedari, jemedari,
Lakini kwa hili nalijibu hapa hapa, hakuna sehemu inasema hivyo.
Lakini Ansi wetu tutafutie hiyo kanuni kama ipo.
yeah, of course.
Yes, yeah, cha kuzungumza.
Hicho ndo cha kuzungumzwa.
Yes.
Ungesubiri nimalize and then na wewe uje kuchangia, kwa sababu hii ni opinion na wewe una muda wako.
Hiyo sio opinion, hiyo ni kanuni.
Utakuja kufanyaje?
Kanuni ni fact, sio opinion.
Utakuja kuchangia. Sasa kinachofanyika hapo Bwana Juma, Simba hawakucommunicate na pande hizo zote nilizo.
Ndio. Ndio. Tulizotaja
Kanuni inawataka kutrain, lakini hawakufata mwongozo wa hiyo kanuni.
wa kanuni. Ndio.
Simba walifika pale nadhani mishale ya saa 12. Walipofika pale, general coordinator mwanzoni hakuwepo, commissioner hakuwepo, meneja wa uwanja hakuwa na taarifa. Kwa Simba walipofika pale hawakufunguliwa uwanja.
Ndio.
Kwa sababu watu hawakujua kama Simba watakuja kufanyaje? Kutrain. You understand Juma?
Ndio.
Baadaye hao watu niliowataja, General Coordinator, Commission, wakaja. Walivyokuja wakaanza kuzungumza na meneja wa uwanja pale kwamba wafungulie Simba wakaende kutrain. Wanaosemekana kuwa ni mabaunsa wa Yanga wakawazuia Simba kuingia ndani. Ukienda kuangalia kitu kilichofanyika na Yanga, wale mabaunsa kuwazuia ni kosa pia. Simba wamefata kanuni inavyotaka, lakini hawajafata mwongozo wa kanuni. Kuna kosa. Wanaosemekana kuwa ni mabaunsa wa Yanga wamewazuia Simba kuingia wapi?
Sasa kama mabaunsa si wamezuia watu ambao hawajafuata mwongozo, si ndio hivyo? Wanafuata kanuni, hawajafuata mwongozo kwa kile unachokisema, si ndio hivyo?
Sasa ukienda ndani zaidi, vilabu yani tuseme maafisa sijui usalama hawaruhusiwi kusababisha machafuko kama yale. Kwa pia nao Yanga kuna sehemu wanafanyaje? Wanabanwa wale mabouncer kuwazuia Simba kufanyaje? Kuingia ku train uwanjani. Kwa hiyo sakata likawa limefanyaje?
Yes.
Kwa hiyo hapo jukumu lilikuwa la nani la kuwazuia Simba wasiingie uwanjani kwa sababu hawajafuata kanuni?
Mwongozo, hawajafuata mwongozo.
Hawajafuata mwongozo. Jukumu la kuwazuia lilikuwa ni la nani?
Yani jinsi ambavyo ilikuwa imefanyika na barua ya TFF imeelezea kwamba maofisa walifika pale na kuna taarifa ambazo walizipata pale kilichokuwa kinaendelea. Nadhani kama umesoma vizuri taarifa ya TFF inaelezea kwamba wale watu walifika, lakini kimsingi walifika baadaye kwa sababu wangefika mwanzoni kama wangekuwa na taarifa, lakini kwa sababu Simba hawakutoa taarifa kwa maana ya communication, hao watu wakufanyaje?
Yeah.
Hawakufika kwa wakati, walikuja kufika baadaye. Sasa Yanga wakaweka msimamo kwamba wao wafanyije, hawachezi, I mean wanacheza game. Game iko pale pale, tuliona taarifa yao. TFF kwa maana ya bodi ya ligi wakaja na taarifa kwamba mechi imefanyaje?
Imeahirishwa.
Imeahirishwa. Hapa ndo kuna mkanganyiko. Yanga wakapeleka timu uwanjani pamoja na kwamba taarifa ya bodi ya ligi ilikuwa ishatoka kwamba mechi imefanyaje? Imeahirishwa. Bodi ya ligi walichokifanya ni nini? Tunaahirisha mechi kwa sababu tunahitaji kupata uchunguzi,
Asi twende tutaka ndio.
kuangalia. Nimekuuliza muda upo?
Sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.